Sisi tuanze, wanaokuja watatukuta tunaendelea. Acha niwalete praise team. Karibu praise team.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo. Uliyekaa nyuma sana, naomba usogee mbele ili wanaofika kusiwe na usumbufu. Haleluya.
Haleluya.
Najua wote sisi ni watu wazima, unaweza kusogea kiti cha mbele. Viti vya mbele having'ati, watu wa Mungu. Haleluya. Kiti cha mbele hakijawahi kumng'ata mtu, zaidi ni baraka. Haleluya.
Sana. Acha niwalete praise team tuendelee kumsifu Baba yetu aliye hai. Karibu praise team.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukampigia Yesu makofi mengi. Naona tunampigia Yesu makofi alafu tumeinuka. Labda tutabasamu alafu tumpigie huyo mfalme Yesu makofi. Makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Tunaenda kumwambia Yesu tunakupenda kama wewe ulivyotufia msalabani, na sisi tunakupenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza tukupiga makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Vigelegele kwa Yesu.
Kwa wakati huu sasa, naomba niwalete Harvesting Choir toka pale kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwaisaka, watuletee uimbaji. Harvest Choir, karibu. Harvest Choir toka pale kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwaisaka, acha wamtukuze Mungu aliyewaokoa. Karibu sana Harvesting Choir.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze makofi na vigelegele kwa Yesu. Kama hauna wivu, ongeza tena kelele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Wanapoimba watumishi wa Mungu, tutakuwa tunatoa sadaka. Haleluya. Naomba simama mahali ulipo. Mchungaji Naftali, karibu uombe.
Funika macho tuombe. Asante Yesu Kristo uliye mwema na mwaminifu, ninalibariki na kulitukuza jina lako, ambaye umeonekana katika kipindi cha sifa, watoto wako wamekusifu. Tena Mungu anaenda kunyosha mikono yao wakitoa kila ambacho Mungu umewabariki, ukazidi kuwabariki na kuonekana katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwa ajili ya matoleo haya ambao watoto wako wameenda kunyosha mkono. Mungu kawakumbuke, Mungu kawabariki kwenye vyanzo vyao vya mapato, ili Mungu uendelee sasa kubarikiwa kutoka kwako Jehova. Asante kwa kuwa ni mwema Mungu wetu uliye juu. Tunajiachilia mikononi mwako kwenye ibada hii Bwana. Baba, ukawe nasi ukitulinda Jehova kupitia matoleo haya, nikuomba na kushukuru. Amen.
Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati una saa hii, bila kupoteza muda, acha moja kwa moja ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kusema na nafsi zetu. Mtumishi wa Mungu, naomba karibu, karibu baba.
Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya wakati kama huu. Tuko mbele zako Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, umezidi vitu vyote, ulikuwepo kabla ya vyote, namo ulikuwepo kabla yetu, ulikuwepo kabla ya dunia kuwepo. Ubarikiwe kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Naomba utuhudumie sasa kwa jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru tena kupata mwaliko wako wa kuja hapa ili tuweze kusemezana maneno ya Mungu. Amen. Niende moja kwa moja kwenye somo langu leo linaitwa vita vya kiroho. Hebu sema vita vya kiroho. Sema tena vita ya kiroho. Niombe Marko tunatusomea haraka haraka, kimbizana. Funguo Waefeso 6 mstari wa 10. Vita ya kiroho. Vita ni nini? Vita ni mashindano. Natamani niongee polepole. Amen. Amen. Vita ni nini? Vita ni mashindano ya pande mbili zinazotofautiana. Pande mbili ambazo zimetofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Na vita mara nyingi ushindi ndio utaamua nani apewe nani akose. Yule mshindi ndiye atakaye ushindi. Vita. Na vita haviwezi kuisha isipopatikana mshindi. Amen. Ili vita vikome vya Irani na Marekani lazima patikane mshindi. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hata mambo ya rohoni yana vita. Ulimwengu wa roho una vita. Kuna siku niliongea hapa nikasema, kama sio hapa basi sehemu nyingine. Nikasema ulimwengu wa mwili unaendeshwa na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili unaendeshwa na ulimwengu wa roho. Kuna vitu ambavyo vinaendelea ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukikuamulia, ndivyo ulimwengu wa mwili utakavyoishi. Ulimwengu wa roho ukikuamulia uwe mgonjwa, hata ulimwengu huu utakuwa mgonjwa. Haleluya. Sasa ninapozungumza vita vya kiroho, ni vita ambavyo unatakiwa uhame ulimwengu wa nyama, halafu uende ulimwengu wa roho kupigana vita. Ukishinda kule, ulimwengu wa nyama utakuwa mshindi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisomee kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndiyo, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maana yake vita hiyo haitegemei nguvu zako tena, vita hiyo inategemea nguvu zitoke kwa Mungu. Mungu ndio akupe neema ya kupigana hiyo vita ya kiroho. Amen, amen. Unataka uchumi wako uinuke, afya yako irejee, ndoa yako ipone, ni unahitaji nguvu itoke kwa Mungu. Maana tatizo haliko ulimwengu wa nyama, Ufuatiliaji wa habari, maana wengine hapa wala hayo hawayajui kama dunia inaendaje. Amen. Kuna watu hapo wanajua kupika maharage na kula maharage na kwenda kulala, hawajui dunia inaendaje. Sikiliza, hata kama umeokoka vipi, fuatilia dunia inaendaje. Haleluya. Kwa hiyo wanatuonyesha mavifaru yao, kila mmoja anaonyesha uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo kila mmoja anapoangalia silaha ya mwenzake anajiangalia na yeye, je, ninayo silaha ya kutosha kupigana na ile? Amen. Sasa si vita ya kiroho lazima iwe na silaha. Sasa Paulo anasema kwetu sisi wacha Mungu tuvae silaha zote zinazotoka kwa nani? Kwa Mungu. Maana vita yetu sio ya mwili, ni ya Mungu, iko ulimwengu wa kiroho. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa nisikilize. Moja, adui yako yeyote, awe adui kwenye mchele, awe adui kwenye familia, awe adui amevaa mwili wa nyama, adui yako yoyote ana silaha za kwake. Mpaka mtu uwe adui wa mtu, maanake kuna kitu unachojivunia, kuna kitu nyuma ya. Haleluya. Sijui kama naeleweka watu wa Mungu. Sijui tuko pamoja. Silaha yeyote, mtu yeyote, adui yako yeyote ana silaha zake. Okay. Amen. Kuna kitu ambacho anakitegemea kitamsaidia kukuangusha. Mpaka mtu anainuka kwenye maisha yako, kwenye familia, kwenye ndoa yako, kwenye ujirani mwema, anakuinukia kwenye kazi unayoifanya, kuna kitu ambacho amejipanga nacho kwamba hiki kitanisaidia kumwangusha huyu, kitanisaidia kumng'oa huyu. Ndio maana Paulo anasema vaeni silaha za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda unaenda vizuri, lakini ngoja nikwambie baadhi ya silaha angalau hata tatu tu ambazo uzijue hizo silaha. Moja ya silaha za adui yako, adui zako, shetani anatumia silaha gani ili kuharibu maono yako, ili kuharibu ndoto yako, ili kuharibu kazi yako, ili kukuvuruga kwenye hiyo familia. Kuna hapo mwanzo mtaenda, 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 lakini baadaye unakuta wanatapika sumu. Ile sumu inaharibu kila kitu, mfumo mzima wa maisha yako. Wangapi wanaelewa kitu nakusaidia? Amen, amen. Ulikuwa na mtaji wako mzuri, unaenda naye, kuna mtu akajiingiza kwenye biashara hiyo, mkaenda naye, mkaenda naye, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, baadaye unakuta tu loss inadondoka kwenye biashara yako. Unarudi nyuma, alafu yeye anaenda wapi? Yeye anajitoa kama vile hakuwepo. Kama kini na watu. Ndio maana Yesu akasema jihadharini na wanadamu. Hakusema jihadharini na simba. Heri upambane na simba kwa nini? Anaweza kukuhurumia. Lakini sio binadamu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Naongelea vita ya kiroho. Amen. Ndio sababu Bible inasema tumia akili ipasavyo. Ujue na uwe na ufahamu wa kusoma kila mtu anayeingia kwenye maisha yako. Sio wao tu, kila mtu wao njoo hapa, wao njoo kaya hapa yo. Sikiliza, kaa makini na watu. Kaa makini na watu. Amen, amen. Shetani hatatumia ng'ombe, hatatumia tembo, atatumia watu na Mungu atatumia watu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya silaha ambazo shetani anatumia sana kuharibu watu wa Mungu ni watu wasio sahihi katika maisha yao. Ukiwagundua Mikopo wala mkopeshaji usije ukanipiga mawe napotoka. Ila ninachosema ni nini? Nende na maono yako. Unataka ukakope kwa maono yako, ila usiende kukopa eti kwa sababu kuna mtu amekuvunja moyo kwamba hiyo 200 yako haifiki popote. Hai, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Silaha ya tatu anayoitumia shetani, watu wa karibu na wewe. Kama makini sana watu unaoshinda nao asubuhi mpaka jioni. Upo. Upo. Amen. Tikisa jirani yako ni kama nalala. Kwa mwisho kwa jina la Yesu. Kama makini na mtu unaishi naye asubuhi mpaka jioni. Nimesema kama makini. Amen. Wala usianze kutafuta unabii wa kwako na maono ya kwako. Sijasema hivyo. Nimekwambia tu kama makini na mtu wa karibu. Kwa sababu aliyemuuza Yesu ni nani? Mtu wa karibu, tena mtunza hazina, mshika mkoba wa Yesu. Aliyembembeleza Samsoni mpaka kunyoa nywele ni nani? Tena akamlaza magotini, akambembeleza, akamlaza, akambembeleza, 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 baadaye akamlaza magotini. Kama kina watu wa karibu na wewe, sio kila mtu anayekusogelea ndio naachia. Mimi ninataka niende Mtunduma nikachukua mzigo, nataka nifanye hivi, nikipata mshahara wa mwezi huu, nataka unatoa siri zako zote. Kwani hapo hapo hapo, alafu group ulikuja, kuna mtu ulijaziwa fomu. Sitoka kijijini kwenu, sio kula kule unanyoka ukakuja. Ukapiga magoti, mzee, mimi kaa hapa. Huyu umekuja kumfamia hapa. Kijijini kwenu sio kula kule, ni neema tumekutana naye. Sasa unapomwagia siri zako zote, nataka nijenge mwaka huu, tanunua baiskeli mwaka huu, nasomesha. Nani anayekuambia umwambie hayo? Unamjua ni nani? Unamjua ni nani? Uwe na aibu. Mshahara wa miezi mitatu nataka nikafungue kibanda pale nyumbani kwangu. Miezi mitatu nakuja na kibanda hujafungua. Nini? Hujui nani kumwambia. Haleluya. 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 Kwa mara ya kwanza nilipopata gari kwa mara ya kwanza, akili yangu ikanituma na mimi nirushe mtandaoni. Nilipopata gari nikahinda piga picha nirushe mtandaoni. Nikaita mwangalizi aje aombe kwa ajili ya gari, alipokuja akaniambia, mwanangu, usirushe gari mtandaoni. Sasa kwa nini? Kwani uliuambia mtandaoni kwamba nataka kununua gari? Sikuambia. Kwa hiyo ukikaa kimya, kwani kuna tatizo? Hamna tatizo. Watu wengi mnaanika siri zenu nje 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 nje. Eti kwa sababu huyu ni rafiki yangu wa kufa na kufana. Ndio unakufa mwenyewe, mtaji unakufa, mipango inakufa. Unakuwa mpangaji, mpangaji. Nikifanya hivi hapa nafikiri biashara imeenda vibaya, bwana niangalie mwezi ujao. Utakuwa unaangalia kila siku mwezi ujao. Na asante Mungu, miezi haikomi, inatembea tu, inatembea tu. Pigie Bwana makofi. Na dakika 9 nimalize silaha ambazo unatakiwa utumie. Amen. Hizo ni silaha ambazo adui yako anavitumia. Nikupe silaha ambayo wewe unaweza ukaitumia. Amen. Silaha ziko nyingi, muda haututoshi. Unaona pepa hii? Ni masilaha yote haya. Nimeyakusanya kama yote. Amen. Hapa shetani akipita amepita kwenye bomu nzito. Gredi ya ulimwengu, anataka gredi ya taifa, mimi ya ulimwengu. Oh.
Ambayo inatakiwa uwe nayo wewe ni silaha ya imani. Mwamini Mungu katika kila unalofanya. Amen. Kila hatua mshirikishe Mungu. Mwamini Mungu. Usiamini waganga kama upo hapa. Amen. Amen. Mwamini Mungu atakuletea watu sahihi watakao kuvusha, kwa sababu hakuna mtu anayevuka peke yake. Amen. Hakuna mtu atakayevuka peke yake. Kuna mtu ambaye Mungu anamwandaa. Amen. Umetoka huko kijijini kwenu huko umekuja mjini hapa, kuna mtu Mungu amemwandaa, atakukuta eneo hili, atakuvusha. Sasa shetani anachokifanya, anamuwaisha mtu wa kwake kabla hajaja yule wa Mungu. Wewe kaa subiri kwa imani. Amen. Namba 2, silaha ya kunyamaza. Hebu sema kunyamaza. Biblia inasema kwenye Kutoka 14:14, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kunyamaza nako ni silaha. Kwa sababu kunyamaza kunamfanya Mungu akutetee. Amen. Ukinyamaza hakuna atakayejua unataka kujenga. Ila utakuwa unajiundika polepole dada wa watu. Amen. Ukinyamaza hakuna mtu atakayejua unataka kuoa. Watakuja kulionaga kaka. Ukinyamaza hakuna mtu atakayejua umechumbiwa. Hakuna. Unapambana mwenyewe kama mwenyewe. Amen. Kunyamaza ni dawa. Kunyamaza ni silaha. Pigie Yesu makofi. Unampa nafasi Mungu akutetee. Unampa Mungu nafasi ili akutetee. Unampa Bwana nafasi ya kukutetea. Ila unapopiga domo kama cherehani ya singa, kaja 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 kaja, Mungu ananyamaza, anasema ngoja apige domo kwanza, akichoka nitainuka. Amen. Mungu ananyamazaga. Unasimulia, kila mmoja anajua mapito ya ndoa yako hapa tulipo. Amen. Kumbe huyo unayemsimulia mapito ya ndoa yako ni rafiki yako na wifi yako. Namwambia alikuwa anatusimulia leo kazini, au mmemnyoosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upo eh? Upo. Kusudi kuu la adui yako. Kunyamaza sio ujinga, ila kutakusaidia kujua huyu anawaza kwa nini vita ameinyanyua, kwa nini ananifanyia hiki. Ila yeye hatajua wazo lako, ila wewe kutakusaidia, sababu kila kunyamaza adui yako anapopiga kelele, wewe umenyamaza, maneno yatamwishia. Maneno yatafanyeje? Yatamwishia. Mwisho wako utajua lengo, sababu aje. Amen. Mwisho itakusaidia kujua na kupata faida zifuatazo. Moja, chanzo cha vita yako. Mbili, lengo la vita au adui yako. Tatu, ukijua kilicho nyuma ya vita. Sikiliza dakika moja. Sio kila vita imelenga kukuangamiza, ila kuna vita nyingine inataka ikunyanyue. Kuna kitu kinaitwa interview. Amen. Kuna watu wanaenda interview, si ndio? Tumesikia hiyo. Anapoenda anakutana maswali magumu. Yale maswali magumu akiyafaulu ndio anapata ajira. Amen. Haleluya. Kunyamaza kutakusaidia kujua hii vita, je, Mungu ameruhusu ili anitoe mazingira fulani kwenda mazingira fulani, au ni shetani anataka kuniangusha? Amen. Kasoma vizuri kitabu cha Mwanzo, Yusufu anawaambia ndugu zake, sio nyie mlionileta huku.
Wakati ndugu zake ndio waliomuuza, waliomnyanyasa, waliofanyaje, waliomkataa, mpaka akaingia na gerezani, mateso, maisha ya shida, mpaka akajikuta yuko Ikulu. Kumbe ile vita, mateso ilikuwa ni njia ya kimungu aifikie Ikulu ya Misri. Kwa hiyo sio kila mateso yamelenga kukuangamiza, ila kunyamaza kwako, sio kila jaribu limelenga kukuua. Hapana, kuna jaribu lingine lipo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu ameamua kupitia. Sasa ukinyamaza wakati huo unapita kwenye hiyo vita, unaponyamaza unamruhusu Mungu ajifunue, akutetee. Kipengele cha mwisho pale kinaniambia kunyamaza kunasababisha upate hekima, upate akili, ujue nini cha kufanya wakati uko jangwani. Wakati unapitia mapito ya familia, mapito ya kunyamaza kutakusaidia upate ufahamu na kujua nini cha kufanya wakati huu. Amen. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Niishie hapo, muda umeenda. Mungu, naomba tusimame wote. Mikononi mwako ninajikabidhi. Asante kwa somo hili, asante kwa ibada ya leo. Naomba unisaidie kwa habari ya vita ninayoipitia. Nipe neema, nipe ufahamu, nipe akili ya kujua yanipasayo kujua. Kuna mambo ambayo niliyakosea. Mungu nisaidie, Mungu nihurumie, Mungu nisamehe, Mungu nikumbuke. Kupitia somo hili, naomba kainue maisha yangu, naomba katakase maisha yangu. Ninaomba nikingie kwa jina la Yesu. Neno lako Bwana likawe akiba, likawe akiba, likawe dawa kwenye maisha yangu, ukaniondolee msiba ninaotembea nao kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Baba, asante kwa sababu ni mwema, umesema na watoto wako kwa lugha inayoeleweka. Mungu, ninaomba jitwalie utukufu wako na heshima yako. O Bwana, asante kwa ajili ya vita ya kiroho. Naomba wahudumie watu wako, watembee pamoja na wewe katika vita zote za kiroho, watetee watu wako, wapiganie watu wako, usiwaache Mungu. Ninahitaji neema yako. Kuna watu ambao wanapita kwenye mapito mpaka muda huu naongea, naona kuna watu wako jangwani, hawaelewi nini cha kufanya. Jangwa limewazinga. Kuna watu wamewatupa wenzao jangwani, wanateseka jangwani, familia, ndoa, uchumi. Watu wanalia jangwani, hawana msaada jangwani. Nani awatetee jangwani? Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wametishwa jangwani, wamefadhaishwa jangwani. Asante Mungu kwa kuwa umetuma neno lako ili liwainue watu wako, liwasaidie watu wako Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kunitumia leo, ninawaacha watu hao mikononi mwako, nikibariki biashara zao, nikibariki kampuni hii kwa jina la Yesu, kuanzia mkurugenzi mpaka mtu wa chini. Ninawabariki watendakazi wote na wafanyabiashara wote, wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, ambao wanafanya kazi chini ya kampuni hii. Mungu, ninawaombea baraka mtuma wako, natamka baraka uendelee kuwalinda, wape afya njema, na wale walio jangwani, Mungu wasaidie kuwavusha. Mtume malaika wako awashike mkono, awavushe kwenye jangwa. Msimu unaokuja tutakapoonana tena, Bwana, nisikie kuna watu wamevuka. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Naomba tuongeze makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante kwa muda huu, naomba nimkaribishe mtu wa matangazo. Karibu sana mtumishi wa Mungu kwa matangazo. Na kwa maneno mazuri na mausia toka kwa mlezi wetu. Basi wakati huu tumemaliza ibada, naomba tusimame, tuahirishe ibada, tukaendelee na kazi zingine. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwaisaka, naomba utuombee baraka wakati tunatoka Baba.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa ulituruhusu kupata nafasi ya kukaribia wewe. Asante Bwana kwa neema hii. Tumekaa hapa sasa, lisaa limekwisha, tunakwenda kutoka. Naomba utubarikie kwenye kazi za mikono yetu, tufanyie wepesi Mungu, katika jina la Yesu. Tulinde, tusaidie, tutetee katika hali zote. Bariki watu wako, kubali sifa zetu na sadaka zetu na ibada yetu, naomba ikubalie kwa jina la Yesu aliye hai. Tunapotoka hapa, nenda pamoja nasi, nao wanaobaki baki pamoja nao, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.